Kukubali manabii. Miongoni mwa manabii ni Muhammad na Yesu, wote kwa dini yao ni moja. Kwa hivyo hao maneno nitazungumza kwa lugha ya Kiarabu, alafu wewe utafuata nyuma, alafu baadaye tutaitafsiri kwa Kiswahili, sawa? Nyosha kidole cha kulia. Sema bismillahi arrahman arrahim. Ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadan Rasulullah. Nakiri kwa moyo na kukubali kwa ulimi ya kwamba hapana mola apasaye kuabudiwa kwa haki isipokuwa Mungu mmoja. Nakiri kwa moyo na kukubali kwa ulimi ya kwamba Muhammad ni mtume wa Mwenyezi Mungu, Yesu ni mtume wa Mwenyezi Mungu, si Mungu. Tayari kwa hayo maneno ushakuwa Muislamu. Kinachofuata ni kufanya ibada kama vile ambavyo utasoma. Kinachofuata ni kuisoma dini, ujue zaidi katika dini.
Kama hii dini kuisoma ni ila namna gani?
Tutapangana mimi na wewe tupate time ambayo tutakuwa tunaweza kufundisha, sawa? Sababu time yako na time yangu ikiingiliana, tunajua kwamba time gani tutakutana ili tuende
Mara nyingi ni kuanzia saa 11 na nusu.
saa 11 na nusu tutazungumza. Ulikuwa unaitwa, kuna majina ya kujuana katika Uislamu, na majina haya huwa yana maana kubwa. Umekaa na Waislamu, labda kuna jina lolote ungependa kulitumia kama Muislamu. Sasa maana sio kuwa Muislamu, inabidi ulianzishe jina ambalo linaendana na Uislamu.
Hiyo inabidi nyinyi mtanipea mimi.
Sawa sawa. Omar. Nalipenda leo jina. Kama mimi naitwa Omar. Sawa? Hilo itakuwa ndio jina langu. Bali si lazima nibadilishe kwa kitambulisho. Ukitaka pia inawezekana kipa kama mambo ya affidavit nini, lakini inaweza kubakia tu hivyo, haina shida. Lakini kwenye mambo na certificate ya nini ya religion lazima itakuwa ile jina ndio linatumika. Sawa? Karibu sana.
Na hata kesho tutakuwa.
Kesho tutakuwa hapa. Tutachukua namba yangu ya simu pia tuwe na mawasiliano.